Bana, mwanadada Mange Kimambi ameweza kuunga mkono kauli ya Heche ambayo ilizua gumzo kubwa na kuibua mjadala mzito mtandaoni kuhusu utekaji pamoja na ajira. Mambo yamekaaje? Amezungumza nini dada wa taifa? Lakini pia kauli ya John Heche ilikuwa ni ipi? Karibu sana. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche, ambaye amezua mjadala mzito sana baada ya kueleza kuwa Tanzania ni nchi yenye rasilimali nyingi na uwezo wa kuwapatia wananchi maisha bora, lakini bado inakwama kutokana na changamoto za uongozi na mifumo ya kiutawala. Akizungumza katika kongamano la Chaso mkoani Dar es Salaam, amesisitiza kuwa sekta za usalama, elimu na ajira ndizo maeneo nyeti ambayo yanahitaji uamuzi thabiti zaidi. Lakini katika hotuba yake pia ambayo ilisikika kuwa ya moja kwa moja na yenye maudhui ya ukosoaji wa kisera, Heche alizungumzia pia masuala ya utekaji, elimu ya juu na ajira kwa vijana. Akatoa mfano wa aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Humphrey Polepole akidai kuwa kama angekemea vitendo vya utekaji mapema akiwa madarakani, huenda baadhi ya changamoto zilizolalamikiwa sasa zingekuwa zimepungua au kuzuilika kabisa. Kauli hiyo imeibua mjadala mitandaoni na kwenye vikao vya siasa, wengi wakiona kama sehemu ya wito wa mabadiliko ya mifumo ya uwajibikaji nchini. Katika kipengele cha elimu, Heche alielekeza macho yake kwenye mazingira ya vyuo vikuu, akitaja moja kwa moja Institute of Finance Management IFM kama mfano wa changamoto kubwa ya miundombinu. Kwa mujibu wa alichokieleza, IFM ina takribani wanafunzi 15,000, lakini hosteli rasmi zina uwezo wa kuchukua takribani wanafunzi 1,000 pekee. Hali hii inalazimu zaidi ya wanafunzi 14,000 kuishi nje ya chuo katika mazingira yanayoweza kuwa magumu na yasiyo rafiki kwa maendeleo ya kitaaluma. Heche amesema mazingira kama haya yanaathiri moja kwa moja namna wanafunzi wanavyojenga fikra, nidhamu na mtazamo wao kuhusu jamii. Lakini kwa maoni yake, chuo kikuu hakipaswi kuwa sehemu ya kupata elimu tu, bali pia ni taasisi ya kujenga uelewa wa kijamii pamoja na uongozi. Kongamano hilo liliandaliwa na Chaso, kikundi cha wanafunzi kilichohusishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lilikuwa jukwaa la vijana kujadili mustakabali wa taifa. Heche alitumia nafasi hiyo kuhamasisha fikra huru miongoni mwa wanafunzi na vijana kwa ujumla, lakini pia alionya kuwa mwanafunzi anayekulia katika mazingira duni na yasiyo rafiki anaweza baadaye akawa kiongozi kushindwa kutambua mahitaji halisi ya wananchi wake. Kwa mfano, anaweza kuona mahitaji kama barabara bora, huduma za afya au elimu bora kama anasa badala ya haki ya msingi ya raia. Kauli hii, mtazamaji, imechukuliwa na wachambuzi kama wito wa kurekebisha sera za elimu ya juu na kuhakikisha miundombinu ya vyuo inawiana na ongezeko la wanafunzi kila mwaka. Na katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Heche alikosoa imani inayozidi kuenea miongoni mwa baadhi ya vijana kwamba kujiunga na chama tawala ni njia ya uhakika ya kupata ajira. Ameongeza kwamba mtazamo huo unaua mfumo wa sifa na kuwafanya vijana waamini kuwa mafanikio yao hayategemei uwezo wa elimu bali itikadi za kisiasa. Kwa mujibu wake, hali hiyo ni hatari kwa maendeleo ya taifa kwa sababu inavunja ari ya ushindani wa haki. Hata hivyo, amekiri kuwa changamoto ya ajira bado ni kubwa nchini, akijiuliza iwapo taasisi za umma na binafsi zina uwezo wa kuzalisha nafasi za kazi kwa kasi inayolingana na idadi ya wahitimu wanaotoka vyuoni kila mwaka. Na katika uchambuzi wake, Heche anaeleza lawama zaidi kwenye mifumo ya kiutawala na si watu binafsi peke yake. Anasema Tanzania ina rasilimali za kutosha, lakini tatizo ni namna zinavyosimamiwa na kugawanywa kwa wananchi. Kauli hii imeendelea ama inaendana na mjadala mpana ambao unaendelea nchini kuhusu uwajibikaji, uwazi na matumizi ya rasilimali za umma na kasi ya mageuzi katika sekta ya elimu, usalama na ajira. Wachambuzi wa siasa wanasema hoja za Heche zinaweza kuonekana kama ukosoaji mkali, lakini pia zinaweza kufungua mjadala wa kitaifa kuhusu mustakabali wa vijana na mfumo wa elimu. Hotuba yake pia Heche imeacha alama kubwa sana katika mjadala wa kisiasa pamoja na kijamii nchini kwa kugusa moja kwa moja masuala ya utekaji, elimu pamoja na ajira, na ameibua maswali magumu kuhusu uongozi, uwajibikaji na mustakabali wa kizazi kipya. Ingawa kwa baadhi wanaweza kuona kauli zake kama ukosoaji mkali wa kisiasa, lakini wengine wanaona ni wito wa kurekebisha mifumo ili kuhakikisha Tanzania inainuka na inanufaika kikamilifu na rasilimali zake. Kilicho wazi ni kwamba mjadala huu bado haujaisha na huenda ukawa mwanzo wa mazungumzo mapya Kuhusu mwelekeo wa taifa na hasa katika kuhakikisha vijana wanapata nafasi sawa ya kushiriki katika maendeleo ya nchi bila vikwazo vya kisera au kijamii. Ni tamati katika habari za siasa, mtazamaji, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.